Wakati mwingine, siku nyingine, nikiendelea kuzungumza machache ninayoweza kuzungumza kwa wakati huu kutokana na maswali yanayojitokeza baada ya changamoto nyingi. Lakini naomba mtambue, dawa zinazotumika Afrika sio dawa zinazotumika Uingereza. Dhamira ni ile ile ya kupambana na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, lakini dawa ziko tofauti. Kuna dawa unapewa bure na kuna dawa unanunua. Miaka michache iliyopita nyuma, nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ananiambia kidonge kimoja ni 20,000 ya Tanzania. Sasa piga hesabu, una miaka 10 unakula kidonge hicho. Piga hesabu utakuwa na miaka 30 unakula kidonge hicho. Majumuisho utakuwa nayo wewe mwenyewe. Lakini kuna kuchoka kutumia dawa. Kuna wakati dawa zinashindwa kuleta mafanikio. Inategemea miili ya watu. Lakini mwisho wa yote inafikia sehemu unafeli, na 90% imefeli. Na ni mitazamo tu, kama mitazamo waliokuwa nayo baadhi ya Waafrika kwa kuamini ukiwa na virusi hakuna dawa. Hakuna dawa kwa sababu wataalamu hawajagundua dawa. Na ukiuliza wataalamu ni watu gani, hasemi wataalamu wetu wa ndani kwa maana wanasayansi wetu au watu wetu wa ndani, atasema wataalamu ni watu kutoka katika mataifa labda Israel au Marekani au Uingereza na mataifa yale ambayo yameweza kujikimu katika matatizo mbalimbali ya kiuchumi au wameweza kujitosheleza kwa asilimia kubwa kwenye matatizo tofauti tofauti ya kimaradhi. Hazungumzii watu wake wa ndani. Na hata unapotokea mtu wa ndani unaonekana ni mtu usiojiheshimu, ni kichekesho wakati wowote ule, ni mtu ambaye anayepuuzwa kwa sababu hatujiamini. Ndio maana leo unaona watu wanatafakari namna gani gharama za maisha zimepanda, anatokea mtu anazungumzia kinywaji. Unaona namna gani watu uelewa wao jinsi ulivyo. Tuache huko. Huu ni utangulizi wangu katika siku ya leo. Nukta yangu ya leo ni moja tu. Nina kawaida ya kuzungumza kwenye mitandao, na kabla sijasema, watu wengi wananiambia T.R.Msigwa, uwezo wako ni mkubwa. Wakubwa hawa duniani au kupitia majamaa zao na watu wao katika hizi nchi za Afrika wanaweza wakawa chachu ya kupoteza maisha yako kutokana na jinsi unavyokuwa huru katika mitandao. Napokea simu nyingi na haikosi kwa siku kuwa siku simu ya namna hiyo inaonitahadharisha, kwa nini unaleta ufumbuzi wakati watu hawataki ufumbuzi. Nilikuwa naongea na mtu mmoja leo ambaye kijana wake hali yake ni tete sana katika mkoa fulani na katika mkoa fulani. Wakinipigia simu wakinieleza kwa kweli dawa anazotumia zimefeli. Tumeingia kwenye mitandao, tumesikiliza wengi, lakini wewe angalau kidogo umeonesha matumaini. Utatusaidiaje? Hapa ndio mwanzo wa kauli yangu. Tuliodhani wamepata dawa za kisayansi, tuliodhani wamepata dawa zinazotolewa na wataalamu, hali ni tete. Ingekuwa si T.R.Msigwa kuendelea kupanua wigo wa fikra na kutokubali, kwa sababu mimi T.R.Msigwa ni Muislamu. Moja ya imani yangu, yani sheria ya imani yangu, yani